Funga meza, jana klabu ya Yanga imetoa taarifa baadhi ya wachezaji wake kupata majeraha na wengine watakuwa nje kwa wiki tatu, wengine mpaka wiki mbili. Bacca, Boka, Depu pamoja na Edmund John, lakini wanaenda kuungana na wachezaji wengine ambao walikuwa wameumia hapo awali, Clement Mzize pamoja na Dickson Job. Ukitazama ratiba ya Young Africans imekuwa very tight. Young Africans wanaenda kuathirika kwa kiasi gani kwa kukosa wachezaji hawa?
Young Africans wanakwenda kuathirika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia kwa namna ambavyo ratiba ilivyo na uhitaji wa wachezaji wote ulivyokuwa mkubwa, dhahiri shaili kocha Pedro ana kazi kubwa ambayo anapaswa kuifanya kuhakikisha anaweza kukusanya alama ambazo ziko mbele yake. Ni nyakati ngumu kwa Young Africans, lakini pia nyakati ngumu kwa mwalimu, kwa sababu mwalimu yeye ndo anatambua ubora wa mchezaji na umuhimu wa mchezaji kikosini. Sasa leo hii katika eneo la ulinzi, miongoni mwa maeneo ambayo yameonekana kuwa na ufanisi mkubwa kwenye kikosi cha Young Africans ni eneo la ulinzi ambalo alikuwa akihudumu Bacca na Dickson Job. Unaona Dickson Job pia ametoka ameingia Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini ukijaribu kuangalia amekuwa akifanya makosa mengi na makosa hayo mara nyingi ameonekana kuja kuya clear Ibrahim Bacca. Sasa leo hii Ibrahim Bacca pia ambaye alikuwa anatumika kama ni sehemu ya kuficha baadhi ya mapungufu ambayo alikuwa nayo Bakari Nondo Mwamnyeto, unadhani nini ambacho kinakwenda kutokea? Hiyo ni dhahiri shairi Young Africans amekwenda kukutana na changamoto kubwa kwa namna ambavyo ratiba ilivyo, na ukiangalia muda ambao wachezaji wanakosekana. Ukiangalia mtu kama Bacca anakosekana takriban kwa wiki tatu. Wiki tatu ambazo hizo ni wiki tatu za makadirio za kidaktari, lakini inaweza ikaongezeka kwa sababu wiki tatu anaweza akawa tayari ameanza kurecover. Lakini ukiacha hivyo kuna issue ya muda wa kufanya mazoezi ili awe fit aweze kurudi kikosini, kwa sababu mchezaji akitoka kwenye majeraha harudi tu moja kwa moja akaingia kikosini. Anapaswa kwanza aanze kufanya mazoezi binafsi, kutoka mazoezi binafsi afanye mazoezi na timu, awe fit ndo aweze ku penetrate na kurudi tena kikosini. Kwa hiyo utagundua hapo kwa mahesabu ya haraka haraka inaweza ikakosti almost hata mwezi ama mwezi na siku kadhaa ama mwezi na wiki kadhaa. So far wanakwenda kumkosa. Lakini ukijaribu kuangalia pia eneo la ushambuliaji ambalo kimsingi limekuwa likiwa na ufanisi mzuri zaidi katika michezo ya hivi karibuni, hususan anapokuweko Depu Laurindo Denson Maria. Sasa anakosekana pia takriban wiki mbili. Kwa maana wiki mbili hizo pia za makadirio. Kwa maana kama wiki mbili za makadirio utagundua kwamba anaweza kukosekana zaidi ya wiki mbili. Hilo ni pengo pia katika kikosi hiko. Kwa hiyo Young Africans wana changamoto hiyo. Kuna baadhi ya maeneo unaweza usione changamoto kubwa, lakini eneo ambalo wanacheza Depu limeonekana kwa eneo muhimu kwa sababu amekuwa akifunga, consistency ya kufunga hususan katika michezo hii ya madaraja ya kawaida ameonekana kufunga kwa kiasi kikubwa. Ukirudia katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison ambao kimsingi Young Africans walikuwa tayari wameshaelekea kibla kuangusha alama mbili, lakini alivyoingia Depu akaenda kabadilisha mchezo na Young Africans wakapata zote alama tatu. So far utagundua ni mchezaji wa design ipi. Sasa anakosekana, na utagundua kwamba Young Africans wana wachezaji wengi, ila kwenye msimu huu wana wachezaji watatu wenye standard na ubora wa kuisaidia timu moja kwa moja. Of course mtu anaweza akasema kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, lakini ukijaribu kuangalia wachezaji wengi ambao wanazungumzwa muda wao wa kucheza kwenye kikosi umekuwa ni mdogo sana. Leo anazungumzwa mtu kama Farid Musa Malik, lakini ukiangalia mara ya mwisho kumuona kikosini lini? Anazungumzwa mtu kama Salum Abubakar Ishua Boy, mara ya mwisho kuona kikosini lini? Lakini kuna bwana mdogo Ninjo ambaye kimsingi mara nyingi anacheza katika mchezo ya bonanza ama mchezo ambao tayari timu ishapata matokeo. Kwenye mechi ambayo inahitaji mtu shoka, mtu tafu, huwezi kumuona akipata nafasi ya kucheza. So utagundua kwamba ni mchezaji ambaye mwenye standard ya daraja la kawaida ambaye kimsingi anapaswa aendelee kukua kwenye kikosi, kuona namna ambavyo wenzake wanafanya. Kwa hiyo kukosekana kwa hawa nyota ambao kimsingi wameonekana kuwa na msaada moja kwa moja, so far wanakwenda kutengeneza changamoto kubwa kwenye kikosi cha Pedro.
Wakati huu Pedro anawakosa wachezaji wake hawa, unahisi moja kwa moja anapaswa kufanya nini? Na wale wachezaji ambao pengine wataaminiwa na mwalimu katika kupatiwa nafasi, kuna kipi cha ziada ambacho wanapaswa pia kwenda kuonesha cha tofauti na wale ambao moja kwa moja walikuwa wanajihakikisha namba kwanza chini ya kocha Pedro?
Nadhani jukumu kubwa sasa hivi lipo kwa wachezaji. Wachezaji wana jukumu kubwa sana ambao watapata nafasi ya kucheza kwenye nyakati hizi ambazo wale ambao wamekuwa wakitegemewa hawapati nafasi. Lakini pia kwa wachezaji ni platform pia. Kuna mchezaji labda alikuwa hapati nafasi ya kucheza kwa sababu ya ubora wa mtu fulani. Sasa kama mchezaji huyo amekosekana, wewe unapata nafasi ya kucheza, Dhahiri shairi unapaswa kuonesha ubora mkubwa, huenda ikawa ni sehemu ya kubadilisha maisha yako ndani ya kikosi. Tumeshaona kuna baadhi ya wachezaji wakipata majeruhi hawarudi tena kikosini kutokana na yule ambaye alipata nafasi ya kuonesha uwezo wake ukawa ni mkubwa zaidi ya yule ambaye alikuwa anacheza mara ya kwanza, alikuwa anaonekana bora. Sometimes walimu wamekuwa na mtazamo wa kuamini wachezaji. Yaani leo hii labda mwalimu Pedro akilala akiamka anajua mimi kikosi changu namba 1 atakaa fulani, namba 9 atakaa fulani, wale wale kila siku. Hata kwa kuna mtu ambaye amekuwa akionyesha kiwango bora katika uwanja wa mazoezi, lakini wamekuwa na hiyo kaliba ya kuamini. Na sio mwalimu tu, mtu yoyote ambaye kwenye nyakati unaamini tu kama bahati yako ipo hapa. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wanaaminiwa. Ikitokea sasa amepata changamoto kuwa nje ya uwanja, yule ambaye anakuja kuchukua nafasi yake anakuja kuonesha kitu bora zaidi. Mwalimu tena anabadilisha mtazamo kama kumbe huyu ni bora kuliko huyu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni platform kwa hawa wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi ya kucheza. Mtu kama Frank Assinki amekuwa hapati nafasi ya kucheza, hii ni zaidi shairi anakwenda kuchukua namba ya Ibrahim Bacca. Lakini pia utaona kwamba mtu yote ambaye atapata nafasi kucheza katika eneo la ushambuliaji ambaye alikuwa akicheza depo, so far ana haki ya kuonesha ubora na standard ya juu ili mradi kutengeneza mazingira ya yeye kuaminika zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani Young Africans wana kazi kubwa, na ukiangalia ratiba imekuwa sio rafiki, na mimi mara zote wanazungumza hii ratiba ya siku mbili siku tatu ni mbaya sana kwa wachezaji, hususan kwa aina ya miundombinu ambayo tuko nayo. Miundombinu ambayo tuko nayo haisadifu hiyo ratiba kwa maana ya kucheza mechi siku mbili siku tatu, kwa sababu hatuna viwanja bora, miundombinu yetu sio bora, lakini pia mambo ya logistics ya usafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bado hatujakuwa na hiyo standard. Sasa timu inapopangiwa mechi ya back to back back to back back to back, siku mbili siku tatu siku mbili siku tatu, kuna hasara kubwa ambayo inaweza katengenezwa kwa wachezaji kupata zile injury ndogo ndogo ambazo baadaye zinabadilika na kuwa injury kubwa, kwa sababu viwanja haviko katika level nzuri, haviko katika miundombinu mizuri, na wachezaji wanacheza mechi back to back, kwa maana kupata hiyo changamoto. Tumeshuhudia barani Ulaya wachezaji waligoma kuhusiana na kuongezwa kwa mashindano mengi katika msimu kwa sababu ya kukosa nafasi. Tunazungumzia sisi huku ni Ulaya ambapo kimsingi miundombinu yao kuanzia viwanja hiko vizuri, malazi yao yako vizuri, huduma zipo vizuri, usafiri ni mzuri. Ni timu ambazo hazipati changamoto yoyote, lakini zinagoma. Nazungumza wachezaji pia wanagoma. Nishasikia Kevin De Bruyne pia miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na huo mgomo kwamba wachezaji wanakosa muda wa kupumzika. Just imagine sasa sisi hapa na miundombinu yetu ambayo tuko nayo, masuala mazima ya kiusafiri na kadhalika, hali ya mvua ambayo sasa hivi inaendelea, jaribu kumwangalia huyo mchezaji anakuwa katika hali gani. Ndio maana unaona Young Africans wametengeneza idadi kubwa sana ya hawa wachezaji ambao wamepata majeraha, na wengi wao sio wachezaji ambao wamepata majeraha katika mchezo mmoja, ni majeraha madogo madogo kutokana na mechi za back to back ambazo wamekuwa wakizipata. Mtu kama Bacca majeraha yake yanaweza kuonekana dhidi ya mchezo dhidi ya Tanzania Prison, umeona aliumia na akatoka. Sasa Young Africans kwa kuwa na uhitaji ufinyu wa kikosi chao kwenye mchezo wa dabi, wakapaswa wamchezeshe tena Ibrahim Bacca. Kwa hiyo mwisho wa siku anaenda kutuonyesha lile jeraha ambalo toka nalo kule. Ukiangalia ukiacha Depu, pia Depu ni miongoni mwa wachezaji ambaye amekuwa akicheza na majeraha. Unakumbuka baadhi ya michezo, hata mchezo wa Tanzania Prison alianzia bench kwa sababu ya kuendelea kupumzishwa. Ukirudi nyuma mchezo dhidi ya Singida Black Star hakucheza kabisa. Kwa hiyo utagundua kwamba ni changamoto ambayo imetengenezwa kutokana na kuwa na ratiba ya michezo back to back kuanzia tunaweza kusema kuanzia tangu mwezi wa kwanza, tuseme mwezi wa pili, michuano ya kimataifa back to back, unacheza unatoka unacheza unatoka, ligi kuu imekuja back to back, mnacheza CFA back to back. So wachezaji wamekosa muda mzuri wa kupumzika na imesababisha kutengeneza majeraha makubwa kwa hawa wachezaji.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.